Ma amila ibni adama yawma an-nahari amalan ahabbu ila Allah min ihraqi dami, hakufanya mwanadamu amali siku ya kuchinja amali ambayo ni bora zaidi kuliko kuchinja mnyama. Wa innaha lataati yawma alqiyama, huyo mnyama atakuja siku ya kiyama, bikuruniha, ameota pembe. Ulimchinja lakini atakuja ameota pembe. Wa adhlafiha, na kwato zake, wa ash'ariha, na nywele zake anatembea. Wa inna dama, na ile damu unaochinja, la yaqa min Allahi bimakan qabla an yaqa ala al-ardi, ile damu unapochinja kabla haijadondoka Mwenyezi Mungu anaichukua, anaitakabali, anakubalia. Udhakirukum, na kukumbusheni, bihaqi dhuafa, waangalieni wale madhaifu wasiojiweza, wa muasati ahli alfaqati walmuhtajina, nendeni mkawaliwaze maskini, kwani hakuna kitu muhimu katika siku ya leo. Hawilu biidkhali surur inda nufusihim, jitahidini kuingiza furaha kwa hao watu. Ahabba nnasi ila Allah, mtu anayependeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule anayewanufaisha watu. Wa ahabbu al-amali ila Allah, na amali inayopendeza zaidi kwa Allah, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ile unaoingiza kwa Muislamu. Hizi ndizo amali ambazo zinatakikana. Enyi waja wa Allah, la tansau laitama wal aramila, msiwasahau mayatima na wale wajane, kwani ikifika siku kama ya leo ndio anakumbuka jinsi alivyoishi na mume wake. Ikifika siku kama ya leo, watoto wakati wanamzunguka wakimwambia, mama, leo tunakula nini? Mama, leo wamevaa, sisi hatujavaa. Mama, leo tunafanyaje? Mama yao anafanya juhudi zingine ya kuwafungia ndani. Ayuha ahbab, tusiwe na roho ngumu kiasi hichi, tujende tukawafariji hawa. Basi kila mtu, tumeshindwa kugawana mayatima, tuwapelekee basi hata kule nyumbani. Arrahimun yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mwenyezi Mungu anawahurumia. Wewe ukiona huruma na wewe utahurumiwa. Wewe ukiondoka ukienda ahera, Allah atakupa watu watakuangalizia familia zao. Acheni ubinafsi ndugu zangu, acheni ubinafsi. Irhamu man fil ardh, wahurumieni wale ambao wako ardhini. Yarhamukum man fis samaa, watakuhurumieni wale walioko katika nini, walioko mbinguni. Hawilu, jitahidini min silatil arhami, kuunga udugu. Hii siku pia ni ya kuunga udugu. Wa ziyarat, na kufanya ziara fil buyuti wal fil mustashfiyat, kufanya ziara za kwenda kutembeleana. Wa ziyaratil mardha fil mustashfiyati, na kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitali. Kama la nansa, kama vile tusisahau anna munasabata al-Eid, mnasaba wa hii Eid irtabatat bil ashhur al-hurum, munasaba wa hii Eid umefungana na ile miezi mitukufu allati ja'ala Allahu azza wa jalla lil amni wal istiqrar wal itminan. Miezi hii mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya kuhifadhi amani, kwa ajili ya watu kumakinika katika ardhi, kwa ajili ya utulivu. Wa a'dhama fiha, na yakawa Mwenyezi Mungu akaweka kwa yule irtakaba dhunub, atakayefanya madhambi kuwa na madhambi mengi na kuahidiwa adhabu. Wadhaafa fiha, na pia ameongeza katika haya hii siku na katika huu mwezi, fiha alhasanat, mema ameongeza sana malipo yake, kwa sababu tajtamiu fihi anwa'an min alibadat, zinakusanyika ibada nyingi. Usijidhulumu nafsi yako kwa maasi.